Sisi ulikuwa unatafuta majirani wakuja waishi kwako. Hiyo ndio jambo ambayo inaweza kuwa nimesema, labda wengi wakiona video hii watashangaa. Wewe na watoto yako, familia yako, hata mkiwa karibu watu 50, nitakupea area na utaishi vizuri na hautakuwa na shida yoyote katika maisha yako, hata eti nimekosa mahali pa kukaa. Hamjamboni, hamjamboni, hamjamboni nyinyi wote, karibuni na wasalimia. Mimi niko hapa, mnanitambua wengi sana, mmeshanijua kuhusu 4Life. Hii ni kampuni ambayo mimi kwa saa hii huwa najivunia, nazunguka ndani mwake. Ukinipata jua umeingia kwenye kampuni yetu ya 4Life. Lakini leo nimekuja kuzungumza na nyinyi kuhusu maisha yetu ama historia ya maisha yangu kidogo tu, vile nitaweza kuzungumza, vile tunaweza kunena mawili matatu, ama ukiwa na chochote tunaweza kuzungumza na wewe siku nyingine. Naweza sema karibuni, karibuni tuweze kuzungumza hapa kwenye hii Equipe de Triumph. Mimi ninayezungumza hapa naitwa Caleb Muvugizi, ambaye ninaishi hapa leo kwa saa hii naishi Kenya, Nairobi. Kenya, Nairobi ndio mahali ninahesabika ama nina hapo kuwa na address yangu, unaweza kunipata, tunaweza zungumza na tunaweza peana mawili matatu. Vile nimesema ni kuhusu historia ama maisha yangu vile nimeishi ama ukoo wangu. Mimi ni mwenyeji ama ni mmoja wa Wakongomani wa asili. Mimi ninatoka katika nchi ya Congo DRC. Kwa sasa watu wengi wanajua DRC. Ukisema Congo kuna Congo Brazzaville, lakini mimi natoka DRC Congo Kinshasa. Lakini huko Kinshasa mimi sikuwahi kupata nafasi ama bahati ya kufika katika mji mkuu wetu wa Kinshasa. Kwetu ni Kivu ya Kusini, mahali tunaita Bukavu. Hiyo ndio mji mkuu wetu wa Kivu ya Kusini. Katika huo mji wa Bukavu tuna sehemu zingine vile tunavyoziita, vile waligawa kulingana na vile mpangilio wa serikali ya Kongo tangu hapo mbeleni, wakatoa kitu ambacho inaitwa ni zone. Zone yetu ambayo mimi hutoka ndani mwake inaitwa ni zone de Fizi, zone ya Fizi. Hapo ndio nyumbani. Hiyo zone zinapakana na zone zingine, lakini hasa sana nimeishi katika zone mbili, zone ya Fizi na zone ya Uvira. Lakini zone de Mwenga nimeishi kidogo tu kwa miaka michache, kwa muda mfupi sana. Lakini katika hiyo zone de Fizi kuna kitu ambacho tunaita collectivité. Hiyo collectivité ina sehemu zingine ndani mwake, ama vile mpangilio wa serikali vile nimewaambia, tuna groupement, tuna localité, tuna kama hizo ngazi zote kufika chini mahali tunapoita ni Minembwe. Minembwe hiyo ni area kubwa sana. Kwa saa nyingine watu wengi hufikiria labda ni kijiji fulani kidogo tu hivi, lakini ni mji mkuu sana ama area kubwa. Tunaweza sema inaweza chukua karibu kilomita 25 kutoka mwisho moja na pande mwingine. Tuseme kuanzia 25 ama 30 na kitu hivi juu. Hiyo ndio area ya Minembwe. Sisemi labda nimekadiria, sijasema kama ndio hiyo ukuu wake unene, labda wengi watakuja kusema nimefupisha ama nimeongeza. Nimekadiria tu hapa karibu kama kilomita 30, kilomita 30, 25 ama inaweza enda hapo juu zaidi kidogo. Hapo ndio nyumbani. Lakini kijiji haswa sana, mji ambao mimi nimezaliwa ndani unaitwa Mzinda. Mzinda ndio mahali nimezaliwa kwa wengi ambao wanatoka katika hiyo area ya Minembwe ama katika hiyo zone, ama tuseme kama watu kutoka kwetu ambao tunazungumza lugha moja, Kuna Wanyamulenge, kuna Wabembe, kuna Wafulero, kuna Wanyindu, kuna ni kama hiyo, kama sikosei, hao ndio wenye tulikuwa tunaishi, ni majirani, sisi tunaitwa Wanyamulenge. Lakini wakati tuliishi hapo sisi tulikuwa watu tofauti tofauti. Kulikuwa na watu ambao walikuwa ni wakulima peke yake, hao ambao tunaita Wafulero, Wanyindu, ndio walikuwa watu wakulima. Kuna hao Wabembe ambao nimesema tulikuwa tunaishi kwa zone moja, au wengine walikuwa ni watu wa windaji, watu wa kuwinda, watu wa msituni huko maporini, watu ambao wanawinda wanyama, na wengine wao walikuwa karibu na bahari ambayo tunaita Tanganyika. Hapo ndio walikuwa wanavua samaki, walikuwa wavuvi kwa wingi, hapo ndio ilikuwa ndio kazi yao. Lakini sisi sana kazi yetu ama asili yetu sisi ni wafugaji. Tangu hapo mbeleni tunasema tuseme wenyeji ama wale wa asili katika hiyo area ya zone de Uvira ama zone de Ufizi ama Mwenga, tuseme sisi ndio wenyewe asili. Sisemi nimekuja kuitirifiana na kuambia watu mambo ambayo itaweza kuwachanganya kusema mimi nimeingia kisiasa. Hapana, mimi siingii katika kisiasa. Hapo tunasema ama tuna historia inasema hapo mbeleni tuna vizazi karibu 10 na kutoka mimi niseme mimi naitwa Caleb Muvugizi, baba yangu anaitwa Kabuye, Kabuye baba yake ni Ruhiza, Ruhiza baba yake ni Segugu, Segugu baba yake ni Bavire, Bavire baba yake ni Ntwari. Hao wote nimesema, nimeweza kutamka asili yao ni hapo katika mkoa wa Kivu. Mmesikia kuanzia mimi mpaka kizazi cha 7, hao wote wamezaliliwa katika Kongo. Kongo imeitwa Kongo wao wakiwa hapo. Wakati tunasikia historia inasema Rwanda, Burundi, Congo Belgium, hapo wao walikuwa hapo, walikuwa ni wenyeji. Wakati walianza kugawa mipaka ya Afrika ama ulimwengu mzima, sisi tulikuwa hapo. Hakuna majina ya kusema ati Kongo, ati majina ya kusema nchi zingine Kenya, Uganda, nini nini sijui, hizi nchi za huko mbali. Sisi tulikuwa wenyeji katika hiyo area. Hao watu wengine nimetoka kusema Wabembe, Wafulero, Wanyindu, wataweza kusema hii video ama hii maneno nimetoka kuzungumza nimekosea ama nimeweza kupoteza watu katika siasa. Hapana, sio hivyo, sikuji kwa lengo hilo, hapana. Hao nao ni wenyeji, sisemi kwamba wao ni wageni, nao pia ni wenyeji kama sisi, si ni majirani na tumezaliliwa pamoja, tumekomalia pamoja. Hao wababu wetu, babu niseme babu wa babu, babu wa babu wake, hao wote walikuwa ni majirani, walikuwa wakiishi pamoja. Hao walikuwa wakulima na hao walikuwa wafugaji. Mnajua mfugaji hana nafasi, hana muda wa kwenda kufanya kazi ya ukulima. Wakati walikuwa wakifuga, wakirudi nyumbani kutoka huko malishoni, wanakuta hao wakulima wamelima mashamba, wana mahindi, wana miogo, wana maharagwe, wana viazi, nao wanakuja wanabadilishana, wanawapea ng'ombe, nao wanawapea hiyo chakula. Hiyo ndio ilikuwa ni maisha yetu. Hapo ilikuwa ni vizuri sana, hakuna shida yenye ilikuwa, hakuna vita, tatizo zozote ambazo ziliwahi kutokea katika wakati huo. Lakini wakati wanasiasa waliingililia hapo, ndio wakaanza kuchochea ama kuharibu. Nikijaribu kukumbuka labda kama sikosei, ilianzia mwaka wa 1964 wakati kulikuja kikundi ama kulikuja siasa ya watu ambao walikuwa wamesema wanaita wa communist, ambao walikuja wakisema tuue kitu sawa sawa. Hakuna kitu ya kusema huyu ni mtu ambaye yuko na uwezo, mwingine ni maskini. Hapana. Hiyo communism ambayo ilikuwa imekuja kutoka kwa kabila ama mtu mwingine alikuwa anaitwa Mulele. Wengine wanasikia Mulele kwetu wanafikiria labda ni matusi, ni kitu kingine, lakini hiyo ilikuwa ni jina ya mtu ambaye ameanzisha hiyo vurugu ama alianzisha hiyo siasa ya kusema kwamba kila mtu ama Wakongomani lazima wawe sawa sawa. Hapo ikaanza vita, wakawavuruga sana na watu wetu wakatoroka, wakahama ama wakatoroka wakawa wakimbizi, wakatoka area ya kwao wakaenda katika mikoa nyingine ama wakaenda katika area nyingine. Kufika huko wakapigwa sana, kwa sababu walikuwa wamepoteza mali yao, ng'ombe, mbuzi, kuku, kondoo, hizo zote zilikuwa zimeisha sababu ya vita. Walirudi mwaka wa 1967, 8 hapo 9, ndipo walirudi katika area ya kwao. Kufika hapo ndipo waliweza tena kuanzisha maisha mengine mapya, ndipo wakaanza kufuga tena. Mtu mwenye alikuwa na ng'ombe moja alikuwa na chunga, ikizaa nyingine anapea jirani yake, mwenye iko na tatu anapea mwingine moja. Hivyo hivyo wakarudi tena wakajisanyasanya pamoja na wakaongeza nguvu zao, wakaweza kupata tena mali kama kawaida. Hapo tunaweza sema ndipo walianza kulima, ndipo wakaanza kufanya kazi ya ukulima ndio waweze kupata chakula, kwa sababu msingi wao ama mali yao, ng'ombe na mbuzi na kondoo na kuku, zilikuwa zote zimekuliwa na hiyo wakati wa Mulele pamoja na Kabila, Laurent Desire Kabila. Nikisema Kabila sio huyu, ni baba yake. Sasa wakati walikuwa wameanza tena kujisanyasanya pamoja, ndio tukaanza kuwa tunafanya kazi ya kuenda katika maporini, mashambani huku kwenda kutafuta nyasi ambao malisho ng'ombe zitaweza kupata malisho sawa na ziweze kuzaana na tuweze kuinuka tena kama vile ilivyokuwa hapo mbeleni. Lakini kwa bahati mbaya ama niseme kwa wakati ambao haukuwa umefaa, baadaye tukakuja kuangukia katika hizi vita ambazo mnasikia tena tumetoroka. Lakini acha nirudi hapo nyumaye nianze kuwaambia moja kwa moja kidogo tu. Sitasema hayo kwa sababu sitasema kwa wingi ama yote kinaganaga, kwa sababu ni maisha marefu sana. Nikikumbuka wakati wa mwaka wa 1988, hapo ndio tulitoka area ambayo tulikuwa tunaishi Minembwe Muzinda, tukaenda tukahama mahali inaitwa Milimba. Hapo nilienda, nilikuwa kijana lakini sikuwa kijana mkubwa sana, nilikuwa kiasi. Hapo tulifika tukaanza kazi ya maisha nyingine, maisha ambayo ilikuwa ni ngumu. Unasikia hapo sasa ni kuanzisha maisha mengine. Tulikuwa na ng'ombe kiasi, tulikuwa na ng'ombe karibu zaidi ya 30. Hizo ng'ombe tulikuwa tunazitafutia malisho, tunatafuta nyasi. Hapo tukakutana kuna shida zingine ambazo ziko, nasikia area ilikuwa ni tupu, hakuna watu, hakuna nini, hakuna maendeleo, kwa sababu nimewaambia hapo mbeleni mahali tulikuwa tunaishi Minembwe, tulikuwa tumekuwa kama watu ambao wameachiliwa na serikali yetu ya Kongo. Hapo kwetu hakuna barabara. Tuseme hiyo ni number one, ama tuseme jambo la kwanza, hatuna barabara, hakuna njia ya kufika huko ambayo inaweza kutusaidia kwa hali yoyote. Ni kusema tumekomaa tukiishi kutembea kwa mguu kama hapo mbeleni. Hiyo historia ukiambia watu ambao wanaishi Kenya ni vigumu sana. Ukiambia watu ambao wanaishi Uganda ni vigumu, watu ambao wanaishi Rwanda ni ngumu, hata ukienda nchi zingine. Lakini sisi ndio watu ambao wameishi mahali ambapo unaweza kuchukua miaka mia ngapi, 200, 300, na mpaka saa hii hatuna barabara ambayo inatuunganisha na miji mikuu kama watu wengine. Mahali tunaweza kwenda kwa soko, tuseme tumeenda kutafuta vifaa, vitu vya kutumia, vyombo vya kutumia. Maisha yetu kawaida ilikuwa ni vigumu sana. Hata kwa saa hii ukisikia kwamba kuna watu bado wanaishi hapo, ni hiyo hiyo maisha ambayo bado wanaishi. Hatukuwa na barabara, hiyo ndio jambo la kwanza. Ya pili, hatukuwa na stima. Stima, umeme kuupata ilikuwa ni vigumu. Unaweza kutembea kwa muda wa siku 3 bado haujapata mahali unaweza kuona stima.
Jambo la tatu, hatuna maji safi ambao maji tumetengenezewa na serikali, hatujapewa maji. Hiyo ni jambo lingine la tatu ambayo ni ngumu sana. Na jambo la nne ambayo ni zaidi ya yote, mambo ya matibabu, mambo ya hospitali hatuna. Ni kusema ilikuwa ni mahali ambapo naweza sema unaingia unauliza kama kuna paracetamol hii ya kichwa peke yake, anakuambia hatuna. Nimewahi kuona mtu akifanyiwa upasuaji akiwa mgonjwa, hana hiyo dawa ya kuzuia uchungu. Mtu anashikwa na mikono kwa kinguvu na wanapasua kama mnyama, wanamfanyia upasuaji kama vile unavyoweza kuwa unatengeneza nyama kwa ng'ombe ndiyo muweze kuuza kwa soko. Akapasuliwa kabisa. Huyo mama nafikiria kwamba saa hii bado ana hiyo shida ambayo ilitokea katika kichwa chake. Mambo ukitoka kwa mambo ya hospitali tunaenda kwa mambo ya elimu ya shule. Shule ilikuwa ni ngumu kabisa, imekuwa ni tatizo kubwa sana. Mahali ambapo unaweza kuta mtoto anasoma, lakini ukimuuliza ni nini hasa sana unafikiria katika maisha yako, anakuambia hakuna nyingine, ni ufugaji, ni kukaa nyumbani hivyo hivyo. Sababu ya nini? Hayo yote nimetamka, nimesema ni sababu tumeachiliwa tangu hapo mbeleni. Na wakati huu sasa tunapoingia katika hali hii ya vita, bado ni yale yale ambayo yako. Ukisikia kwamba mtu amebaki huko, piga magoti umuombee na Mungu aweze kumfungua, akiweza kupata nafasi aweze kupata amani. Sisemi jambo lingine, lakini hapo najua wengi mtaelewa. Sasa nimesema wakati tulienda area hiyo ya Mirimba, ndiyo tukaenda umbali sana tena, tukaenda mahali kuna kitu ambacho tunaweza sema mapori ama misituni. Kulikuwa na msituni mikubwa sana ambao kulikuwa na wanyama kali. Kulikuwa simba ambazo zinatambaa kila mahali, simba kabisa kwa wingi. Tulikuwa na ndovu ambazo zilikuwa kwa wingi. Tulikuwa na hao wanyama wengine wadogo wadogo ambao tulikuwa tunatembea nao kama majirani. Sasa wakati tulifika hapo, ilikuwa ni maisha ya kuanzisha jinsi ya kuishi na kujenga manyumba. Lakini Mungu alikuwa anatujalia, anatupea baraka, kwa sababu kila mahali unaenda Kongo utapata maisha. Chakula cha msituni iko, naweza sema matunda ya msituni hii ambayo watu wananunua hapa sokoni, ambayo imejaa makemiko. Mimi ni mtu ya 4Life, nikisema hivyo 4Life inatuambia kuhusu chemical, vitu ya madawa ambazo zimeweza kuharibu watu. Hizo kabisa tunasikia uchungu, lakini hakuna njia nyingine tunaweza sema. Hapa tulikuwa na msituni mingi ambayo ilikuwa na matunda kwa wingi ambao mnaweza kukula na mnaishi bila kuwa na shida zingine. Na ng'ombe, tukiwa ng'ombe mbili tatu, tunapata maziwa ya kutosha na tunaishi. Siku moja nakumbuka mwaka wa 1980 na mwaka wa 80 niseme hapo kama sikosei. Siku moja nilikuwa kwenye huko malishoni nikiwa nachunga ng'ombe, nikarudi na ng'ombe. Kufika mahali ambapo nilikuwa nafugia ng'ombe, nikakuta simba imefika, na mimi sikuwa nimejua kwamba simba imekuja. Ikaja ikasimama karibuni, lakini ilikuwa imejificha sehemu hivi katika kamsitu kidogo. Hapo wakati ilijificha hapo, mimi nilikamua ng'ombe kumaliza, nikatoka nikaenda nyumbani kwa nyumba. Wakati nilienda kwa nyumba, nikaikutana hapo kwa njia mahali ilikuwa imejificha. Wakati naye iliniona ikageuka ikaificha kichwa chake, mimi nikaiona upande huu mwingine, na hapo nilipoiona nikafikiria labda ni mnyama mwingine tu, hii kawaida kawaida. Nilikuwa na fimbo ama mti ambao wafugaji mnajua wengi mmeona wafugaji, kama hapa Kenya tuna Wamasai na hata Tanzania kuna Wamasai, Uganda nao pia hivyo, na Uganda najua kuna wafugaji hata wengi nimewaona katika mji mkuu wa Kampala wakitembea na hiyo mkongojo, hiyo mti.
Wakati niliona hiyo simba nikafikiria labda, nikasema ni mnyama tu, kwa sababu usiku ilikuwa imeanza kuingia ingia gizani hivi. Nikasema acha nipige na hiyo mti. Nikasikia vitu imetoka kwa mwili wangu, nikajihisi kuwa na hali nyingine tofauti na vile nilivyokuwa. Nikawa na uoga, nikatoroka, nikaenda nyumbani. Kufika kwa nyumba, nikamwambia hapa nyuma nimeacha mnyama fulani, sijui ni gani, na hapa kabisa imenitisha, imeniweka uoga mingi. Niliposema hivyo, wakasema labda ni uoga tu. Kukaja mzee mwingine ambaye alikuwa ni jirani yetu, naye akapitia hapo, naye akaiona hivyo hivyo vile vile nilivyoiona, naye akawa na uoga, akatoroka, akakuja nyumbani. Kufika tukaanza kuzungumza, akaanza kutoa story vile ametembea, akaanza kutuambia vile naye ameiona. Nami nikasema vile vile tu, hakuna kitu ambacho kilikuwa tofauti. Lakini sasa hakuna njia nyingine, hakuna usaidizi mwingine. Kama hapa Kenya ninaona wakati simba ametoka katika hiyo nani mahali wamezifungia kwa park hapo, wao huwa wakiona hiyo shida imetokea wanaharakisha sana, serikali inaenda inafukuza inarudi. Lakini sisi ni sisi wenyewe tunajitegemea vile ya kuishi, kwa sababu hakuna serikali, hakuna chochote cha kujali maisha yetu. Sasa wakati huo tulikaa tu tukingojea ni nini itatokea, hatujui ni nini, tumepumbazwa tu hapo, ni kama watu hatuna chochote cha kusema. Kufika kama masaa saa 5 hivi ya usiku, ndipo tukaanza kusikia inaguruma, ikaanza kutoa mgurumo ile ambao hujawahi sikia. Ni kuwa kama unasikia imefika karibuni kwa miguu yako. Sisi wote tukaanza kusikia uoga, lakini kwa bahati mbaya asubuhi tukakuta ng'ombe amemaliza, amekula zote zimekwisha. Lakini kulikuwa kumebaki kidogo kidogo, ndio tulikuwa tunaenda tukitafuta. Huko kwetu ni mahali ambapo naweza sema mahali ninapoishi, kupata jirani wako unaweza tembea kwa muda wa tuseme masaa 3 4, masaa 3 ama 2 ama 1, kabla hujapata jirani, kama hujapata mtu ambaye anaweza kuwa anaishi hiyo area. Inaweza kuwa ni vigumu sana. Ndio tulikuwa tunaishi, mimi nikiishi hapa, unaangalia kwa kilomita 2 3, hapo ndio utapata mtu mwingine. Upande huu unaweza kwenda karibu kilomita 5 ama kilomita 1 upande huu, hivyo hivyo hivyo. Unakuta mahali unaishi ni mashamba yako peke yako. Hata mimi mwenyewe nilikuwa na mashamba mengi hivi, nikionekana mimi sina chochote, lakini nilikuwa na shamba kubwa sana ambayo naweza kujimudu katika maisha na hata kusaidia watu wengine. Wanapata mahali pa kuishi, pa kukaa, wewe na watoto yako, familia yako, hata mkiwa karibu watu 50. Nitakupea area na utaishi vizuri na hautakuwa na shida yoyote katika maisha yako, hata eti nimekosa mahali pa kukaa. Hapa Kenya ama mahali pengine katika matauni nyingine, ukiona mtu anaweka mti ama jiwe, unakuta kijiji yote mzima imeamka, imesema wewe unaanza kunikaribia. Sisi ulikuwa unatafuta majirani wakuja waishi kwako. Hiyo ndio jambo ambayo inaweza kuwa nimesema, labda wengi wakiona video hii watashangaa. Sasa siku hiyo tulikuwa na uchungu sana. Imagine, sikizeni, tangu wakati huo tumekuwa na hizo vita ambazo zilipora hizo ng'ombe za wababu zetu. Ikafika tena wakati sisi tunaanza kupata kidogo kidogo, ndio hapo sasa tumekumbana tena hiyo vita ya wanyama, ikawa ni uchungu tele. Lakini Mungu hakutuachilia, hakuacha sisi tuishi hivyo, na kwa bahati mbaya tukapoteza wazazi, baba ndio akapotea, lakini tukabaki na mama na mandugu. Hapo ndio kukaanza sasa msukosuko. Niwaambie hizi shida ambazo tumekuwa nazo tangu hapo mbeleni, wakati vita ilitokea nchi ya jirani, hapo ndio tulianza kuona watu wakianza Kusikia wakiteta teta kwa machafu yao wakisema hao watu, hao watu, hao watu nini nini, lakini tulikuwa tunaishi maisha ambayo hayakuwa na shida zingine. Kibie niwaambia hapo mbeleni kwamba Mulele, mtu ambaye alikuwa anaitwa Mulele pamoja na Kabila, Laurent Desire Kabila, walikuja na hiyo siasa ya kusema kila mkongomani lazima awe sawasawa na mwingine. Akawaweka, akaingiza hiyo mawazo, mafikira ndani ya vichwa vyao. Lakini sasa akawa anaambia wakina nani walikuwa na nini hasa sana. Sisemi kwamba ninawachochea, ninawaambia kwamba walikuwa ni maskini, hapana. Walikuwa ni watu ambao nao labda walikuwa na kitu chochote. Wakati aliwaambia hivyo, hakuna kitu kingine ambacho walifikiria. Walifikiria mang'ombe ambao wazazi walikuwa nayo, mbuzi zetu zilikuwa nazo, kondoo zetu tulikuwa nazo, kuku na vitu vingine kama hizo. Ndio sasa ikawa sasa ndio mafarakano. Wewe ukisema unaenda kufuga ng'ombe mahali, unakuta wanakuambia utatoa ushuru. Na sio ushuru wa serikali. Mtu anakuambia hii area, najua mimi ndio chief. Anajiweka tu, anasema yeye ndio chief, hajulikani kwa serikali yoyote. Anakuambia hii area ukitoka hapa mpaka kilomita 50 na upande hii kilomita 50, nimesema kwa ufupi kilomita 100. Anakuambia hii ni area yangu yote. Wewe ukikuja kulisha hapa mpaka unipee kitu ambacho nitaweza kubaki nayo ndio niweze kukupea nafasi uweze kufuga. Sasa unakuta wazazi wetu wale hapo mbeleni hawakuwa na hiyo mambo ya kusema ati wanatozwa ushuru kwa sababu gani. Hawakuwa na maelezo ya kutosha ndio waweze kujua ni kwa nini wanatoa hizo. Nao walikuwa sasa wanasema hapana, si ile ati kwa saa hii unaweza sema ni mtu anajifanya kichwa ngumu, hapana. Ulikuwa unajikuta mtoto kijana kidogo tu anakuja na wakuta mahali mmesimama ama mnatembea kwa barabara, anakuambia simama hapa, haupiti. Hii ndio nchi ambayo nimewahi kuona boda, niseme boda mpakani. Yaani ukitoka area moja unaenda nyingine na ni hiyo hiyo tu, na sio ati serikali ama nini. Mtu tu anakwambia mimi ni mtu wa kijiji hii, ndio uweze kupita hapa mpaka utalipa pesa fulani, unalipa ndio aweze kupea fursa ya kupita. Na si kwa shamba yake, hapana. Unapita tu ukiwa unatembea, anakwambia hapa, unaona ndugu yangu, hii njia hii haupiti mpaka ulipe. Anakwambia toa, kama hutoi anaita watu yao, na vita inaanzia hapo. Vita tukawa na vita ambavyo havina sababu. Lakini kwa saa hii naweza sema vita vya saa hii ni vita vya kisiasa ama vita vya kiuchumi. Sababu ya uchumi ndio tunaweza kusema nchi zinakuwa na hiyo competition, tuseme hivyo, kusema ni nani atakayepata soko ya madini ambayo iko katika nchi ya Kongo. Nani mwenye atakuwa na hiyo bahati ya kuchukua hiyo mali na aweze kuipeleka. Wengine ukiwaambia hivyo hawatakubali, hawataweza kusikiza unasema nini, kwa sababu mafikira yao bado wanafikiria hapo awali. Mtu anakuja na kwambia wewe si mwenyeji wa hapa, toka uende. Ukweli hajawahi kuishi hapo, tuseme hivyo, hajawahi kukaa, hata hajawahi kukanyaga hapo. Kuna wabunge wengine nilisikia huko anakuambia hivyo, na wakati alifika huko alikuwa akienda kibiashara. Hasemi hiyo ni shamba ya asili ya babu yake ama babu ya babu yake ama baba yake, hajawahi kuishi hapo, lakini anakuambia mimi nataka wewe utoke uhame ama uende nchi nyingine. Hiyo sasa ndio imekuwa na shida nyingi, na wengine labda hawaelewi ni wapi ambapo anasemea. Anateta tu na haijui hiyo area, na vita tu, chuki na muinuka, na wanaanza vita. Na watu wetu sasa nao kuliko wajue ni nini kinachoendelea, kujua siasa ya ulimwengu tangu tuseme vita vya kwanza vya dunia imekuwa na economies, yani walikuwa na uhaba wa pesa, walikuwa uchumi ulikuwa umeanguka chini. Ndipo vita vya kwanza vya dunia vikaanza, hata vita vya pili. Na hata saa hii Bado unasikiza nchi fulani zinapigana. Wengine wanakuambia, anaweza kudanganya na kuambia sababu wewe umefarakana na fulani sababu ya hiki na hiki. Siku moja niliona Kongo mwaka wa 2004, mwaka wa 2004 wa maaskari walipigana sababu ya pesa tu kidogo amepewa na mtu mpita njia. Vile nilikuwa nawaambia watu walikuwa wanaweka mipaka mahali, anakuambia kama unipei sikuachilii. Na hapa ikawa ni chanzo cha vita, ikaenea area yote mzima. Tunaweza sema ilikuwa ni vita ambayo ilichukua maisha ya watu karibu maelfu, maelfu kabisa. Si hapo kama sikosei, siwezi sema hesabu idadi ya hao watu, lakini ni watu wengi walipotelea hapo. Lakini sasa acha nirudi katika maisha yangu ama historia yangu vile nilivyowaambia. Wakati huo tulikuwa tunaishi huko na hizo shida, hizo ng'ombe zilipokufa na hiyo simba, ndio ikawa 1994, mwaka wa 1994 ndio ikawa sasa mgogoro ukawa mkubwa sana, vurugu zikawa nyingi katika Kongo. Kila mahali tulikuwa ukitembea huku unashikwa, kijana ndio huyo vinachapwa viboko, ndio hao wengine wanaingizwa kwenye jela. Tukatoroka tukarudi area ambayo tulikuwa tunaishi. Kufika hapo ikawa ni vigumu maisha, umesikia ni mtu kutoroka na hauna chochote, umekuwa sasa vitu yako imeisha, umekuwa sasa hauna chochote, umebaki nacho. Sasa ni wewe uanze tena maisha katika mkono wako. Ndio tukarudi kufika hapo, vita ndio hiyo mwaka wa 1996. Lakini hapo tulikuwa tumeanzisha tena maisha, kwa sababu kwetu sio ngumu sana, sababu ukifika majirani wanakupea shamba bure tu, si ati wanakuambia ati ukodi, yani ulipe. Hapana, anakupea, anakuambia kwa roho safi, anakuambia ndio hii kuanzia hapa mpaka huko kwa tuseme mita 700 ama mita 600, anakuambia hii yote juu chini, unakuta ni karibu heka 5, anakuambia utaweza kulima. Mwingine anakupea heka 2, mwingine hivyo hivyo, na hizo zote tukaweza kulima na tukapata chakula, tukaishi hapo kwa muda mfupi sana. Vita ndio hiyo ikaingia mwaka wa 1996, ilikuwa mwezi wa 10 kama sikosei, kama tarehe 1 ama tarehe 2. Hapo ndio kakao mvurugano tena, vita ikaingia. Ikabidi sasa tuhame ama tutoroke. Naweza kusema ni kuhama ama tuseme ni kutoroka, sababu hapo tena hauna tena ile njia ulikuwa unatembea ile ngumu sana. Nilikuwa nimesema hiyo maisha ya kutembea siku 3 4 ndio uende kwa barabara. Imagine, fikirieni kusema unatembea muda wa siku 4 3 ndio ufike kwa barabara, uweze kuona gari, uweze kuona pikipiki na vitu kama hizo zingine. Ndio sasa nikaona hiyo maisha itaendelea kuwa ni magumu. Mimi nikatoka hiyo area nikaenda katika town, nikaenda mji vijiji huko sasa kwa karibu na barabara, nikakaa hapo. Tulipofika mwaka wa 1997, tena hapo kukawa na vurugo kubwa tena, hapo vita ikaanzia. Ndio hapo nimesema tangu wakati huo hiyo vita ilichipuka hapo. Wakati ilichipuka haikuwa ni vita ya kuenea sehemu kubwa, ikawa kwa muda mfupi, na mimi nikaamua kutoroka, nikawa sasa mkimbizi wa kwenda nchi zingine. Tangu wakati huo nimesema 1997, mwaka wa 1977, 97, ndio nikaja katika mkoa mwingine ambao unaitwa Goma, North Kivu. North Kivu ndio nilikuja hapo nikakaa kwa muda kiasi, lakini nayo pia ikafika mwaka wa 1998, mwaka wa 1998, ndio hapo sasa nikaona tena vita ndio hiyo imeanza tena. Ndio vita ambao mmewahi kusikia ikiitwa vita vya RCD. RCD ilianzishwa mwaka wa 1998, ndio hiyo vita ilikuja kuchacha. Wakati ilikuwa bado haijakuwa, mimi nilitoroka, nilitoka mapema. Vita ilikuja kuingia kama nimeingia Uganda. Uganda nikaja hapa Kenya nikakaa kwa muda kidogo, lakini nikarudi kwa sababu nilikuwa nimekuja mwenyewe na nikaona sio vizuri, acha nirudi huko. Nikaanza kusikia amani imeanza kurejea katika nchi yetu ya Kongo. Nikarudi, nilipitia maisha magumu kutoka hapa Kenya kuingia Uganda. Uganda mahali inaitwa Bunagana. Bunagana hapo nilipatwa na shida nyingi sana. Maisha yangu hapo ndipo nilisema maisha imeisha, lakini kwa mapenzi ya Mungu, Mungu alinikubalia maisha yangu haikuwa na mwisho hapo. Nikakaa hapo nikiwa ni katika shida nyingi nyingi hapo, nikakuja kutoka nikaenda Goma, kufika Goma. Lakini hapo nimesema ni shida ambazo nilipatwa na Bunagana kabisa, sitawahi sahau, sitawahi hata watu ambao wanajua hiyo historia ama wanajua hiyo habari, najua kwamba ni habari ya kutisha, sababu ilikuwa ni area ambayo sijulikani ama mahali ambapo wanaweza kuita vyovyote vile wanavyotaka. Nikaenda Goma, nikakaa hapo, ndipo ikakuwa sasa wakati Laurent Desire Kabila alikufa, ndio kijana huyo akachukua, ndipo nikasema acha ni sababu vita imeanza kupungua pungua, nikaenda nyumbani. Hapo ndipo ninaweza sema tena nilianza njia ya msalaba mkubwa sana, mateso kwa njia ambayo siwezi nikawaelezea. Ilikuwa ni hali ngumu sana. Najua sasa, fikirieni, imagine kutoka Goma tena urudi nchi zingine za jirani. Kutoka hapo ndio nirudi kwenye mpakani na Kongo, nikarudi hapo. Kufika unakuta sasa wanakuambia huna hii, huna hii. Ni mahali ambapo niko miaka mingi nimetoka kwa sababu ya vita na shida zingine, na wale watu ambao bado unawaona bado unauoga fulani, ndio nikavuka kwa vile walikuwa wameona hakuna njia nyingine kunizuia, sababu mimi sio mwenye nitaharibu mambo mengi. Nikarudi katika Bukavu, nikasema asante Mungu kwa sababu nimefika katika nchi yangu, asili yangu, katika mkoa wetu. Nikafika nikakaa. Sisemi kama Kenya ilikuwa ni mbaya, hapana, ilikuwa ni nzuri, lakini ugenini ni ngumu sana. Mnajua na nyinyi hapo, ukiwa ugenini, watu ambao hawajakuwa wakimbizi wanaweza fikiria labda ni mambo rahisi. Ukiwa mkimbizi sio mtu tena. Ukiwa na haki yako unanyang'anywa kwa sababu wewe ni mkimbizi. Hakuna sababu zozote, hakuna vitu makosa ambayo umefanya. Haujafanya chochote ambacho kinaweza fanya mtu mwingine asikie uchungu, lakini akikuona tu anasikia uchungu, anasema huyu si mwenyeji. Labda anafikiria umekuja nini kufanya nini, kuchukua sehemu yake ama mali yake. Sasa ukirudi katika nchi yako, labda kwa wale ambao hawajatoka nchi yao wanafikiria ni mambo rahisi, ni kitu tu kawaida tu, lakini unapoisikia tu, tunakumbuka katika Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo, Joseph wakati alikuwa karibu kuaga ama baba yake Yakobo, alisema wakati nitakapokufa msinizike katika nchi ya utumwani, msinizike huko tafadhali. Akawaambia, mifupa yangu rudini nayo kwenye nchi yetu ya asili, katika mahali ambapo walizikwa babu zangu, baba yangu Isaka, babu yangu Ibrahim. Alisema hivyo kwa nini? Kwa sababu alikuwa anajua uchungu wa kuwa katika nchi ya ugenini, katika nchi ya utumwa, mahali ambapo hakuwa anasikia kwamba yeye ni asili ya kwao. Hiyo ndio kitu moja naweza sema kwa watu wengi ambao hawajui. Wanafikiria labda ukiweza kupata gari, upate nyumba, upate vitu vyote ambavyo unahitaji vya maarifa, unapata vitu ambavyo hauwezi kuhesabu, lakini bado kama hauko katika nchi yako, jua ndugu yangu, hapo ni hatari kabisa. Hiyo ni hatari mno, kwa sababu kama saa hii mimi naweza tembea, nasikia nina haki ya kutembea kama mtu. Unakuta mtu tu amekuja hajui ni wewe ni nani. Kwanza Haufanyi kazi yake. Pili, haulipi pesa, haujachukua deni kwake. Ya nyingine hakuna kingine umemfanyia. Yeye tu akikuona anaweza kurushia maneno, ndio vita itokee. Lakini naweza kuambia muwe mnavumilia, kwa sababu dunia hii katika kitabu cha Wafilipi nasema uwenyeji wetu ni mbinguni. Sisi hapa ni wapitaji na wasafiri, lakini kwetu ni mbinguni, huko ambapo kuna makao ambao baba yetu alituandalia milele na milele. Sisi tulikuja hapa, mimi nimesema ni mwenyeji, nina asili katika Kongo, lakini ni ya hii mwili. Lakini katika kiroho, ama ule mtu ambao Mungu alisema acha niumbe mtu kwa mfano wangu, alikuwa ni mbinguni, hakuwa hapa duniani, dunia hii. Hakuwa katika Kongo mahali mimi nilizaliwa, hakuwa ni hapa Kenya mahali wewe ni Mkenya, hakuwa ni nchi gani sehemu zingine. Hapana, alikuwa wapi? Mbinguni. Na huko ndio Wafilipi nasema kwetu ni mbinguni. Lakini wakati mwingine tutafika katika ufalme wa Mungu, na ninaamini kwamba wengi tutafika tukiwa na hii miili. Tutabadilishwa tu. Kuna kitu ambacho Mungu atachange, atabadilisha watu wote. Msiwe na ati mpaka ukufe. Hapana, kuna wakati tutabadilishwa, tubadilishwe, tutoe, Mungu atutoe kile kitu ambacho inasababisha uoga, kifo, njaa, tabu na tauni nyingi za hapa duniani. Sasa wakati huo ndipo nikafurahi sana, nikasema asante Mungu kwa sababu nimefika katika mkoa wangu, katika nchi yangu ya asili ya ambapo nimezaliwa kuja hapa dunia hii, niweze kujua hiki na hiki na kile na kile, niweze kuzungumza haya yote ambayo mimi nazungumza. Tukaanza safari ya kuelekea nyumbani. Tulienda na gari kwa muda wa masaa karibu 3-4. Lakini kwa hiyo masaa ilikuwa ni masaa ya kutembea kwa maroli. Vile niliwaambia hatuna barabara mpaka saa hii, ni maroli na kupeleka mahali. Unajua kuna zile lori ambazo watu wengi wanajua wafanya biashara, zile zinatembea msituni huko ndani kabisa, mahali umetengeneza tu, mmeweka tuviti hivi juu ya mto, inajaribu kupita, na ikipita saa hiyo gari nyingine inayobaki nyuma haina nafasi, wanaleta wafundi wa kutengeneza hiyo daraja. Tukaenda kufika mahali inaitwa Kaziba, tulilala, tulitoka kwa gari na ikarudi, tukaanza ile safari, ile maisha tena. Tukaenda, ilikuwa ni vigumu kwa mimi mtu ambaye nilikuwa nimetoka Nairobi, Kampala, Rwanda, sijui Goma, kwenda sasa tukafika. Nakumbuka nina wandugu zangu wa kimwili watakumbuka wenye wataona hii video ambao tulikuwa nao watu 4. Wajameni, nawaambia ukweli, hiyo siku sitawahi kuisahau. Nilichoka mpaka nikasikia inaniingia. Hapa kuna wenye tulikuwa nao hapo hiyo safari. Tukaenda, tukalala, wakatupea chakula huyo ndugu yetu. Ni wa kimwili na ninajua yeye tuna mahusiano fulani katika familia. Walitusaidia kabisa, wakatupea maji safi, tukaoga maji asili, ile maji ambayo tunaweza sema ya mto, ile yenye kunatoka kwa chemchemi yenyewe. Tukakula chakula mzuri, maziwa ndio hiyo tukakunywa, lakini uchovu ilikuwa ni mingi sana. Uchovu ilikuwa hatari kabisa, ilikuwa imeniingia katika nafsi yangu. Asubuhi tuliamkia tukianza safari, kufika njiani tukakutana tena na ile shida, wale watu ambao bado wanasumbuana huko na masilaha na si maaskari. Mtu anakuambia mimi hapa nimefunga, mtalipa. Hapo nakumbuka walituambia kama hamuna pesa mwache hizo vikapu zenu na mupite mwende. Tukaanza kujitetea, tukatoa pesa kidogo tukawapea hizo pesa. Wakati tuliwapea wakatuachilia, tukapita, tukaenda tukafika mahali tulikuwa tunaenda. Hapo nilikuwa nimeanza sasa kusikia nina nguvu tena ya kutembea kwa muda kwa masaa karibu 8 ama 10. Tukaenda kufika hapo, kulikuwa na familia nyingine. Tulienda mwendo wa karibu wa masaa 6 hivi. Tukafika hapo, nikalala, nikapumzika. Ilikuwa kwa familia fulani yangu ambayo ilikuwa karibu, lakini kwetu ilikuwa ni mbele sana. Sasa kufika hapo Nikapumzika siku nyingine, wakaniambia kuna watu wasafiri ambao wanaelekea nyumbani. Nikasema sawa, tuende nao. Nikaenda nao kufika mahali, tukakutana na wengine watu ambao walikuwa wanatoka, wakatuambia sasa hapa nyuma sio vile ilikuwa, sio ile pesa mlikuwa mnatoa tu kawaida, hapana, imekuwa ni kali mno, kali mno, ambao huwezi ukasema. Ni kusema nyinyi ukiwa na pesa ngapi yote ni mpaka usahau kama ulikuwa nazo. Huyo mtu tulikuwa naye ni mama, kwa saa hii kwa bahati mbaya nafikiria labda hayupo tena. Tukawa na mawazo ya kusema tupitie njia nyingine. Tukapitia njia nyingine, lakini sasa walikuwa tayari wametuona, wakaenda kuturudisha. Tulikuwa tumeenda karibu kilomita 1. Tukarudi, tukaenda mahali walikuwa wakatushika. Wakati walitushika, yeye kwa sababu alikuwa ni mama ambao wanamjua sana, kwa hiyo njia wakamwambia wewe enda, huyu yeye anabaki hapo. Sasa tena nikaanza msalaba mwingine, nikaanza mateso ambayo mimi nikisema hivyo ni vigumu sana kuelewa. Labda wengine watasikia kwa masikio tu na kuona hivi kwa macho, wanaweza fikiria labda ni mambo ilikuwa, lakini kwangu tangu siku hiyo mpaka saa nikizungumza hayo naona kama ni mambo ambayo imetokea saa hii. Nilishikwa nikalala hapo kwa mahali tu kwa njia ambapo hakuna nyumba, hakuna chochote, hakuna chakula. Nikalala njaa. Asubuhi yake ndio tukaanza safari, wakaniambia tunaanza sasa safari ya kuelekea mahali kulikuwa na makao yao ama headquarters. Tukaenda kufika mahali hivi kidogo tu, kabla hatujaenda mbali sana, kama mita mia ngapi, labda tuseme kama kilomita 1, nikakutana wengine nao wameamka, ndio wakaanza kujadiliana ni nini huyu mtu amekuwa na shida gani. Wakasemeza, wakazungumza, ikaonekana mimi sina usaidizi mwingine. Wakasema uende uonane na hao wakuu ambao mahali wapo. Nikaenda, tulienda, tukaenda, tukaenda, ni mguu, hakuna maati nini hapa, hakuna hata njia tena, ni mahali tu tunapita vichakani tu. Niseme vichakani sababu watu wengi ndio watasikia kwa Kiswahili. Ni mahali tu msituni msituni. Tukaenda kufika mahali ndipo walisimama wakapata chakula wakakula, lakini mimi sikupewa kwa sababu sikuwa na hiyo, sikuwa nasikia ni najihisi njaa, sababu nilikuwa na shida ya kitu ambacho imenipata. Ile hali ambayo nilikuwa nayo sikuwa na haja ya kusema ni chakula ama nini. Tukaenda hapo, nilikuwa nimetolewa kila kitu, kusema viatu hakuna, longi hakuna, jacket nilikuwa nayo ilikuwa imeenda, bagi yenyewe ilikuwa imetolewa imeenda. Sasa nilikuwa hivi mikono tupo. Sasa sikuwa nimefungwa, sasa nilifungwa usiku hii, nilifungiwa hii mikono huku nyuma, na hao watu si maaskari, sio nini, ni hao watu ambao wanapigana wakiwa msituni. Ni hivyo nilikuwa nimetekwa nyara. Kwa maneno mengine, nikaenda kufika mahali ndipo tukakutana headquarters zao zingine, nikasimamishwa. Vile nilifika hapo, huyu anashika huku anarusha huku, huyu mwingine anarusha huku, huyu anachapa hivyo. Sasa nikasema hapa sasa imekuwa ndio mwisho wa safari ya maisha yangu. Nilikaa hapo kwa muda kidogo, nikalala hapo. Asubuhi wakaamka tena wakinipeleka safari ambayo ilikuwa ni refu. Tukaenda tena mahali watu ambao wanajua nimesema, nikisema Miaga, Nyabugera, Nyabugera ndio tukaingia Gashongo. Gashongo hapo ndio sasa nilienda kukutana na hao watu ambao walikuwa na uamuzi wa kunifanya chochote. Nilimaliza siku 3. Siku ya 4 ndipo walikuja kuniachilia, lakini naye aliniachilia sababu alikuwa ameniuliza mambo mengi. Ile mambo aliniuliza nikaanza kumjibu, nikaanza kumpea. Sasa akiniuliza hii najibu, akiniuliza hii najibu, akasikia hapo kuna mwelekeo na akaweza kunitambua, akaweza kunifahamu kidogo. Akasema majirani yenu ama watu wa nyumbani hasa sana sana karibuni mimi nawajua. Ndipo wakati aliniambia hivyo, akaniambia ondoka uende. Sikuwa na nguvu. Sikizeni, Mimi nimefanya safari kwa muda mrefu. Mimi nimekuwa na njaa nyingi. Mimi ndio huyo, nimekuwa na hiyo mateso ya kulala mahali ambapo haifai, nimefungwa, nimefanya nini. Kuna watu ambao walikufa tulikuwa na hapo. Kuna video nyingine nimewahi kutengeneza ama nimewahi kuzungumzia hayo yaliyonipata huko, lakini kwa bahati Mungu aliweza kuniokoa. Nikatoka huko, nikaja kufika nyumbani, nikakuta watu walikuwa sasa wamefanya msiba. Matanga ilikuwa karibu ikwishe, waseme huyo mtu alienda na hatawahi tena kuonekana. Nafikiria ni watu wachache dunia hii ambao wamefanyiwa matanga na bado wakiwa hai, kwa sababu mtu akienda mahali akipelekwa ameshikwa nyara, labda saa mwingine huwa ni bahati kutoka kwa Mungu kuweza kurudi tena. Ndio nikarudi, nilipewa watu ambao walinibeba, mmoja alikuwa anashika hii upande hii, mwingine hii, wananipeleka kama mtu mwenye. Nilienda kwa muda wa safari wa masaa, tulienda mchana hiyo tukalala, asubuhi tukaamkia nao pia, jioni ndio walikuja kuniacha karibuni. Sasa katika hiyo hali hapo nililala, nikafika, watu walinipokea, walikuja kuniona mahali nilikuwa nimeachiliwa. Ni wakaja tena wakanichukua wakanirudisha nyumbani. Ndio hapo walianza kunishughulikia. Tangu wakati huo ndio nimeanza kuwa na msiba wa maisha ambayo ilikuwa ni safari ndefu. Lakini hapo hata niseme hivi, wandugu wapendwa, ambao labda mtawahi kusikia hii video, mtawahi kusikia hii habari, ninawaambia ukiipata pia na watu wengine waweze kuisikia. Kongo kwa sasa hii tuna vita ambavyo chanzo chake ni kikubwa sana. Imeanzia umbali sana, sikizeni, tangu babu zetu wamepigana vita ambavyo hawakuelewa ni vita gani, ambavyo havina sababu, ambavyo havina lengo lolote la kuweza kupatikana suluhisho ya kuweza kupata nchi. Tunasema tuna nchi, lakini ni kama tumeachiliwa, tumekuwa watu wanyama kama wengine. Hiyo ni jambo moja. Ya pili, naweza kuambia watu wetu tuamkie sana kujua wakati tunaoishi, kwa sababu ulimwengu unaelekea mahali ambapo, nasikizeni, hizi vita zote zinatokea katika ulimwengu. Sisi sio sisi tu tuko katika vitani, lakini tuanze kujifikiria kuhusu vile tutaishi. Nyingine, ninaambia watu ambao mkiwa nyumbani, fikirieni kuhusu maisha. Lakini sasa acha nirudi niseme katika 4Life tuna mambo ambayo tunasema ni amani, ni usalama, ni upendo, ni kuchukuliana moja kwa mwingine. Wewe ukinijali na mimi nakujali. Wewe ukija kwangu, wewe ni wa muhimu sana katika kampuni ya 4Life. Tunasema wakati tunapoishi hivi, watu wengi husikia uchungu wa kukaribiana na watu wengine. Wanasikia uchungu wa kuwa pamoja na mtu mwingine, labda kikazi ama maisha fulani. Hapana, jueni kwamba mtu ni wa muhimu kwa mwingine. Mungu alisema, zaeni mkaongezeke mkajaze dunia. Hakusema mkijaa muwe na mafarakano, muwe na chuki, muwe na vita tofauti tofauti. Hapana. Njooni katika 4Life. Sisi kwa 4Life, ukipata watu wengi, ukiweza kuzungumza na watu kadhaa nyumbani kwako, katika majirani, hapo una baraka na maisha mazuri. Utapata faida katika hiyo hali ya kuwa na watu wengi. Hizo vita mpaka saa hii bado zinaendelea Kongo. Mpaka tuna madini mingi sana sana sana. Mimi nikikaa hivi nikuelezee, nikwambie kuna cobalt, kuna gold, kuna diamond, kuna cassiterite, kuna wolfram, kuna korta ama nini, hizo zote. Hata hizi nani ziko. Hizo zote nikisema hivyo, nikianza kuzitaja zimejaa. Msitu ndio hiyo, hata hujawahi kuguzwa. Vile vile ilivyoumbwa ndivyo ilivyo. Mawe nini, ukilima shamba ndogo unapata kile ambacho unahitaji, sababu huko ndio kuna asili Ya vile ilivyoumbwa, na hapo ndipo tunaweza pata ile kitu ya kutusaidia kuishi maisha mazuri. Nawaambia karibuni, nawaambia njooni sisi wote tuweze kuzungumza, tuweze kujadiliana, tuweze kuwa karibuni, tukaribiane mmoja kwa mwingine. Hapo itakuwa ni sawa na salimieni. Hapo ndio tutaweza maisha hii ambayo tunaishi. Niwaambie hapa, mimi mwenyewe sina nguvu za kuweza kujiinua kiwango ambacho nitasema nitatosheleka. Hata wewe ukisema una banki fulani, hiyo benki wakuambie ni yako wewe mwenyewe, halafu uweke pesa zako mule ndani na ufunge, usiseme sitaki watu wengine ambao wataingia kwa benki, kwa hii benki yangu. Jamani, itakuwa sawa? Haitakuwa sawa, hautapata faida, hautaweza kuendelea, utaikula mpaka mwisho inaisha. Ukisema mimi nina pesa, nina mali yangu, ng'ombe nini na vitu kama hizo, unasema nina ng'ombe 1000 na usema uhitaji watu wengine, mtu aguze kwa hizo ng'ombe zako, hakuna mtu atapata na hautapata faida. Ng'ombe haitakufa na ule nyama peke yake na umalize hivyo na ukuwe na faida. Ukisema mimi nina nyumba yangu, nimejenga ghorofa fulani, nina ghorofa yangu, lakini sitaki watu wa kugusa kwa nyumba yangu. Iwe ni ghorofa ambayo iko na watu ambao wanaweza kuishi ndani, tuseme familia 100, lakini kama hakuna watu watakuja kukomboa hiyo nyumba, kupanga, tuseme hivyo, wengine ndio wasikie, watakuja kupanga kwa nyumba yako waweze kulipa, hautawahi inuka. Itafika mahali itazeeka na itaanguka. Ukisema mimi nina gari yangu, sitaki watu ambao wataguza kwa gari yangu, hautapata mafuta na hautaweza kupata mechanism ambayo atakusaidia kuinua ama kutengeneza gari yako na kwenda kwa barabara. Ukisema mimi nina hoteli nzuri, hoteli niseme ni restaurant. Mimi nina restaurant nzuri ambayo inajua kupiga chakula vizuri, ambayo ina ni ya kiafya, ya kimaarifa yenye iko mbele sana, ambayo ina nyota 5. Lakini kama hupendi watu, kama hujali watu wengine, kama hutaki kukaribiana na watu, kama hutaki kuzungumza na watu, kama hutaki kuishi na watu, jueni kwamba hiyo hoteli yako mwisho itakuwa ni ukiwa. Ukiwa ni kusema ni mahali hakuna vitu, watu wanaishi, ni wandege na wanyama peke yake. Karibuni tuzungumze, tuwe pamoja, tushare pamoja, tuweze kushikana mkono kwa mkono na tutaweza kufika katika safari yetu ya maendeleo. Karibuni, nawaambia asanteni nyinyi wote ambao utapata hii video, pea mwingine tuweze kuzungumza na tuweze kushikana mkono. Bye bye.